Yes, good morning all the way from Mbagala Rangi Tatu. Team tumefika hapa J&R Mtita TV. Kama kawaida ni Morning Magazine, magazeti ya asubuhi, tunaongea na wadau mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali yaliyojiri siku ya jana, haswa siku ya jana ambapo dabi ilichezwa kule katika uwanja wa CCM Kirumba, wananchi akiongoza kwa ushindi wa bao 1-0, Feisal Fei Toto akifunga bao la mwanamkome. Basi hamna shida, ngoja tuanze kwanza kuangalia kusoma vichwa vya magazeti, halafu tutaendelea kuongea na wadau. Wadau wana kiu kweli kweli cha kuongea, ndio maana tukaja hapa maeneo ya Mbagala Rangi Tatu. Ambako kupita
Kikafanyika kikao, wakaambiwaje? Yanga ni mtu mkubwa kuliko Mayele. Ushaelewa?
nachukua maoja.
Yanga pale ina miaka 80.
Hili mkononi mwangu ni gazeti la Mwanaspoti, anakwambia shikamoo Fei Toto. Unaambiwa bao la jana ni bao la kwenda kuombea mkopo liongezwe katika Royal Tour. Yote ni kwa ajili ya mechi ya jana, na naona wananchi wamejaa kweli kweli leo katika meza za magazeti wakiendelea kuangalia kuendeleza furaha ya ushindi ya jana. Anza kuongea na mwananchi hapa. Unaitwa nani kwanza?
Mimi naitwa Omari. Naitwa Omari.
Mbona umepooza?
Naitwa Omari.
Niambie Omari.
Bwana, mimi niko kwenye sikukuu kwa ushindi wa jana kumfunga mtani wetu kama Simba Sports Club, na hivi sasa tuko kwenye sherehe, tunasherehekea ushindi wetu, na sasa tunawakilisha kabisa kwamba sisi mabingwa wa msimu huu.
Hebu liongelee kwanza bao la jana la Fei Toto lilikuwaje?
Faisal goli lake lilikuwa zuri, ameshinda goli la meta 80, sijui meta ngapi sijajua vizuri, lakini mpaka sasa hivi wananchi wamejaa kwenye magazeti kwa ajili ya kuliangalia goli lile, na kila mtu amefurahi na alichokifanya.
Jezi yako imeandikwaje kwanza huku nyuma? Bwana, litakufa jitu. Na jitu lenyewe lishakufa au bado?
Jitu limekufa.
Jitu lishakufa.
Jitu limekufa, na hapa sasa tuko kwenye sherehe tunasherehekea.
Bado natafuta mashabiki. Mashabiki jamani, yuko wapi?
Naam.
Mzee, shikamoo.
Marhaba.
Hebu kwanza tuongelee direct kabisa, jana ilikuwaje mpaka mkapoteza?
Mechi tumepoteza kwa sababu kuna mambo kadhaa.
Kama yapi?
La kwanza kabisa, kocha mwenyewe aliharibu morali ya timu. Kabla ya mechi, wiki moja mbele ameshasema kwamba mechi hii hatuiwezi na Yanga hatuiwezi. Hilo la kwanza. Pili, bahati mbaya wachezaji wengi wameugua au wamekuwa na dharura.
Kwa hiyo
La tatu ni kwamba udhaifu ule jana tunafungwa goli la kizembe kutokana na wale ambao hawana uzoefu. Watu sita wanamsindikiza mtu kutoka nusu ya uwanja mpaka kurudi kwenye 18. Ulikuwa udhaifu huu. Na udhaifu unaweza kwenda hadi kwa kocha mwenyewe, kwa sababu Simba saizi haina formation wala falsafa tangu aje kocha huyu. Kwa hiyo tunasema kwamba hii ni kawaida. Sisi jengo limevuja wakati ambapo mvua haijanyesha, ambapo ni kimataifa. Mvua za Simba ni kimataifa. Mvua haijanyesha, tunapata maandalizi, tutaezeka vizuri. Wenzetu hawa hawawezi kuwezeka kwa sababu wanaamini ni bora. Kwa hiyo ndio hiyo mechi ya jana imekwisha kwa namna hii. Tumeikubali kwamba kutokana na hali hii udhaifu upo kuanzia uongozi ulivyokuwa kocha, alafu na majanga.
Kutokana na mchezo wa jana sasa nani labda alaumiwe kwanza?
Anayeweza kulaumiwa ni wana Simba wote wajilaumu, kwa sababu kuanzia mwanzo wa msimu kulikuwepo kama kimgogoro, wao wanajua. Jana mfadhili wa Simba anaposema kwamba tunataka tufanye tunataka bodi iamue maamuzi magumu, iamue kuanzia kwenye uongozi hapa. Baada ya Mo kuachia uwenyekiti, basi mambo yakaenda ndani ya mikono ya watu. Hapa kuna udhaifu fulani, watoe uamuzi mgumu. Pili, sasa tunakuja kocha. Kocha ameharibu falsafa ya Simba, ila iliyoileta haijaperform tangu afike hapa. Yeye ni kupanga formation mpya na falsafa mpya. Mpaka jana hana formation wala falsafa maalum. Wachezaji wetu muhimu tuliowazoea katika mfumo wa Simba anawaweka benchi, hana uelewano round wakina Chama wakina nani. Basi sasa anaweka formation yake Mgalu na Mgalu na yeye nani avunge pale mbele.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.